Sina mdai kabisa huyu. Kwanza kashenzi yake. Mbona sioni hata nyayo zake? Maana nakadai hela nyingi, alafu kanifanya kila siku kajanja, kanaingilia huko kanatokea huko. Ngoja.
We. Nini hiyo? Umeshika nini? Umeshika nini? Umeshika nini?
Kivipi?
Kilichokushikisha nini?
Nini?
Ah.
Nini?
Si nyayo yangu hii.
Hebu nisome kwanza message yako.
Ah, so usome message, message inahusiana nini wewe tulia. Message inahusiana nini? Kwa nini umechukua nyayo yangu mwanangu?
Kwa hiyo ina maana siku zote hizi nazokuga na kupigia simu asubuhi, mchana na jioni, ina maana hujui kinachofanyika, si ndio?
Ah, ni hivi.
Wewe
Wewe sikiza nikwambie mwanangu. Sikiza nikwambie. Sababu ya kuchukua nyayo yangu, unanipigia simu sawa. Sababu ya kuchukua nyayo yangu ni nini?
mimi naenda sababu nikizungumza sana naonekana oh, naingilia huku natokea huku, naingilia huku natokea huku.
Oya.
Mimi naenda.
Oya, sikiliza.
Mimi usilete fujo.
Oya. Oya.
Mimi naamsha zangu.
Oya.
Si unakumbuka kama nakudai pesa wewe? Nakudai pesa
Sasa wewe unahisi utapochukua nyayo ndio pesa yako itapatikana?
Sasa niache niende. Wewe umechukua na simu yangu.
Afu kwa nini unatumia paka tochi kutafuta nyayo?
Nimekufuata,
Tochi utafuta nyayo, tochi kwenye tochi.
nimekutafuta tangu kule, kila nikimulika hivi sioni unyayo. Sasa nimekuja kuunasa hapa. Nimechukua naweka na msisitizo. Simu si umechukua?
Ah, oya.
Subiri, simu umechukua na hela yangu.
Subiri, sikia njoo kwanza, subiri.
Wewe usinivute, usinivute, usinivute.
Subiri mshikaji, subiri mshikaji. Ni hivi.
Wewe niachie. Wewe si mjanja kwa sababu nimekupa hela tangu
Wewe subiri, bwana. Mshikaji iko hivi. Sikiza nikwambie. Wewe mtu wa kiume kama mimi au sio? Kama nikutesea wengi unaweza tukateseka tu kama una sawa, mimi sijakataa, unanidai. Au sio? Msikiza tena mshikaji. Sio unakaa kibabe nini au sio? Hapo sio kusema ndio umenibamba sana. Mimi najua fipa nyie kazi yenu. Tumeona? Sasa kupitia hapo mwanangu, niambie ni shilingi ngapi unanidai? Nikulipe na hela usumbufu.
mimi naenda.
Unaenda wapi mwanangu? Ndio kaniue wewe hivi na mimi na familia wewe.
Wewe si mwanaume, wewe si mwanaume kwa sababu mimi nimetafuta hela kwa jasho, sawa?
Mwanaume nini wewe? Sikiza.
Usiku na mchana nimepambana huko, nimepambana kusiku kwenye madudu, nimepata hela.
Sijakataa.
Sasa nimekuazima wewe jamaa yangu, nikuazime pesa, eh? Nimekuazima hela ilikuwa
Mwaga kwanza mchanga mwanangu. Mwaga kwanza.
si mwagi.
Tunaongea tunayamaliza. Shida nini? Shida nini?
Wanasemaga mvumilivu haina baraka. Sasa leo sasa mimi naenda kwa sababu hela yangu imeshakaa ni miaka hela yangu imekaa muda mrefu sana.
Mvumilivu ni hivi. Sawa, lakini leo nania kukupa hela yako. Si hela yako. Si hela yako. Tupa mchanga nakupa hela yako. Hela yako nakupatia na hela mwanangu mchanga nyewe wafipa mnajua kuua, nyewe wafipa mnajua kuua, nyewe mtakuja kuniua bure.
Mimi nataka pesa kwa sababu muda mrefu sana. Oh, nimekuja
Kwani nimekataa kwa hela yako sikupi?
nipe changu sasa.
Nakupa hela yako, nakupa hela yako.
Kwa
Mwaga sasa mchanga ndugu yangu, mwaga.
mimi
Hebu jifikirie. Tumesaidiana mangapi? Tumesaidiana mangapi mshikaji? Hela sio shida, hela sio shida. Isipokuwa tumesaidiana mangapi? Leo hii pindi unataka kunitoa roho.
Kweli unakuja nyuma, kumbe ulikuwa unifuatia nyuma nyuma. Alafu
Na nimekutega kwa sababu najua ile njia ndo napitaga pale.
alafu kuna sehemu nimepita pale nikasema kama kwa mtu niliona amebunda bunda pale, ulikuwa ni wewe pale.
Sawa? Sikuwa mimi.
Ulikuwa ni wewe mwanangu.
Sasa yani fanya muamala, fanya muamala.
Ah, mwanangu unajua technique.
Kwa sababu sijui wakati unakopa ulikuja unasema oh sijui hela saizi sasa.
Nishasahau deni shilingi ngapi? Na nakupatia. Muda ushakuwa mshikaji, muda ushakuwa mrefu, muda ushakuwa mrefu, muda ushakuwa mrefu. Kwani nini?
Yeah, tata we pesa yangu.
Sasa sikiliza, oya mshikaji, hii habari ya oya sikiliza nikwambie, hii habari ya kuniambia tata kama unanitukana mshikaji, tuheshimiane.
Mimi naenda sasa. Wewe si mjanja kwa sababu wewe unajifanya
Tumeona?
oya sasa unaleta na kiburi.
Usiambie habari zako za ajabu ajabu. Tata maana yake unanitukana mimi kilugha. Tata maana yake unanitukana mimi kilugha.
Si unaleta kiburi.
Unanitukana mimi kilugha. Sikia nikwambie, unajua mshikaji tuheshimiane.
Usilete fujo.
Ndio tuheshimiane.
Usilete fujo.
Masoko unitukana kilugha mimi si mind, au sio? Wewe nikusema ila yako nikupe, ila yako nikupe. Sababu yako kuniambia sijui tata unanitukana mimi kilugha mimi. Unanitukana kilugha.
Wewe si mbabe wa mjini.
Sio mbabe, unaweza kunitukana mimi kilugha wewe.
Umekomaa saizi mjini unajifanya mjanja.
Haya.
Tumekusaidia pesa leo hii nimekupa kabla ya Kwaresima haijaanza. Kwaresima imepita, Ramadhani imepita, Pasaka imepita, Idi imepita na Mei Mosi imepita. Sikukuu zote zimepita, hela yangu unayo. Sasa wewe si mwanaume, mimi simu yangu umechukua.
Simu yako chukua, mimi nitakanya kinani hicho wewe. Cha tochi hicho kitasaidia nini?
Hii tochi sinaona namulika nyao zako. Mimi naenda sasa.
Oya, wewe niambie, mimi nishasahau deni lako maana ni muda mrefu, au sio?
Si umesahau, utakumbuka.
Wewe niambie ni shilingi ngapi nikupatie?
Utakumbuka. Si unafahamu mguu wa tembo, si unafahamu mguu wa tembo?
Wewe sema ni shilingi ngapi nikupatie?
Mguu wa tembo.
Wewe sema ni shilingi ngapi nikupe hela yako? Wewe oya mshikaji, sema ni shilingi ngapi nikupe hela yako?
Wewe nipe changu.
Chako shilingi ngapi?
Kama ukumbuki, ngoja niende nikafanye mambo.
Ukafanyaje mambo?
Utakumbuka tu, utakumbuka.
Oya mwanangu, nimekumbuka.
Si umesahau.
Haya, sawa sawa.
Si umesahau.
Sawa, kima kutoka kama sio 10,000. Kama sio 10 basi itakuwa 5,000.
Si umesahau, unajua utakumbuka tu hapa. Si umesahau.
Oya. Oya, sikiza kwa mimi nakupa 20,000, achana na nini wala nini. Chukua tu 20,000.
Imekaa muda mrefu, ongeza 5,000 bana. Imeshakaa miaka. Kama hutaki mimi naenda.
Sikiza nikwambie, hiyo kwa sio shida, fanya hivi.
Kama
Nakupa 30,000. Tumeona, nakupa 30, mwaga mchanga wangu chini.
ongeza 10 bana.
Yaani una oya, nakuongezea.
Mimi naenda.
Mwaga, shida yangu tu, shida tu umwage. Mwaga. Mwaga mchanga.
Hesabu kwanza, hesabu.
40,000, 1 2 3 4, 40,000. 40,000.
Bado na hiyo, ongeza na hiyo hapo, ongeza.
Ina iwe 50,000.
Naenda sasa.
Basi, sawa sawa, chukua.
Kwa sababu wewe unanivimbishia mimi.
Sawa sawa.
Hebu hesabu vizuri kwanza.
1 2 3 4 5. 5. Hizo chukua.
Fungua na humu tuone vizuri. Okota simu yangu imedondoka.
Si.
Okota simu bana. Weka hapa, weka hapa.
Chukua. Mwaga mchanga, mwaga mchanga.
Humu fungua humu.
Hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu.
Fungua humu. Sio hamna kitu wakati naziona sizo zimebaki.
Hamna kitu.
Sizo.
Imesha nikosa tena nauli we.
Lete, lete, lete.
Haya.
Lete, lete.
Umelizika?
Nipe, wewe nipe, lete.
Umelizika?
Lete na wallet kabisa.
Na?
Lete na wallet.
Wewe umerogwa, wale inahusiana nini?
Simwagi naenda.
Oya mshikaji, sikiza nikwambie.
Shika hela zako, shika. Nimekwambia lete na wallet wewe utaki. Okota simu imedondoka. Weka mfukoni, weka mfukoni huko.
Sasa wallet yangu inakuhusu nini wewe? Shida si hela.
Lete na shika, shika hela yako.
Shida si hela.
Mimi naenda sasa. Shika.
Yaani na wallet nikupatie?
Lete na wallet. Wewe una matatizo gani wewe? Lete na wallet.
Sawa. Tachukua nyingine, chukua hii hapa.
Fungua wallet hiyo sasa. Masuala ya mimi nimekupa hela tu kiroho safi na kusaidia kama jamaa yangu, afu unataka unazunguka huku, unaenda huku, unafanya hivi.
Basi sasa si vyote nimeshakupatia, sishakupatia, shida ya nini?
Nenda sasa, nenda.
Sawa, mwaga sasa mchanga huo, mwaga.
Nenda nitamwaga mchanga.
We mwaga tu ndugu yangu. Shida ni wewe mwaga tu huo mchanga.
Nitamwaga wewe nenda, shida yako ni nini? Wewe nenda.
Shida yangu mimi nione ni shida yangu mimi kuridhika kuona je kweli mchanga umemwagwa? Mwaga tu ndugu yangu, shida nini?
Wewe nenda sasa, nenda. Shida yako ni nini? Si shida yako mchanga, nenda tu.
Basi mwaga sasa ndugu yangu, sijakataa.
Siku nyingine unapokuja kukopa unalipa kwa wakati.
Sawa sasa sawa, sio mwage sasa.
Nenda huko. Ah.
Mazingira mwaga sasa.
Nenda sasa, sasa si uende.
Sawa, sio mwaga sasa mchanga ndio.
Simwagi sasa nakaa baba.
Lakini ulichokitaka mimi mbona nimekupatia ndugu yangu bila shuti yoyote? Si umwage huo mchanga, shida ni nini?
Wewe sasa si nimekwambia wewe nenda, mimi nitamwaga.
Yaani nimekaa pale vichochoroni kumbe una mindia da na maisha yako kupita vichochoroni ndio mwisho wa siku unakuja majanga kama haya. Ha? Ni si vile vichochoroni pande zangu na mimi nimembea na Paulo pale. Panda boda boda nikaleta ubishi. Hayo yote singenikuta mimi kuja kuchukuliwa nyayo.
Sasa nenda sasa, si tayari yameshaisha, nenda sasa. Wewe nenda bwana.
Basi mwaga mbishi dangu tu, mwaga tu mchanga.
Wewe nenda.
Mwaga sasa.
Tunaagana kihivyo sasa, nenda.
Mwaga sasa.
Siku nyingine unapokuja nenda sasa.
Basi sawa sawa. Sawa.
Vipi bwana? Maisha ya mjini.
Sio kwamba eti sijui mchanga nini, tekniki tu hiyo, ila lete hela. Mimi nifanye mambo yangu sasa hivi. Lete hela nifanye mambo yangu. Maana ukimwambia mtu nakupeleka polisi, oh, polisi kuna mjomba wangu, polisi sijui nani, oh, kwa balozi, balozi mwenyekiti ni rafiki yangu. Kwa ukienda pale mambo dawa yake ni hii. Alafu hakuna cha uchawi wala ni tekniki za mjini hizo. Chukua mchanga, anatoa hela mwenyewe, ametoa mpaka 50,000 40 hapo. 1, 2, 3, 4, safi. Maisha yanaenda. Peleka mtu polisi, muda unakuwa mrefu sana. Watakao dawati la kijinsia kaeni hapo tujadiliane. Mara sijui watamwita mkuu wa kituo njoo. Mara sijui RTO njoo hapo, ni sijui kaeni hapo tu discuss. Hapa hamna cha kudiscuss. Mapema tu unachukua hela yako mapema, safi kabisa. Ni ujanja tu, hakuna cha nini wala nini. Zangu sasa hivi.